Mpango ambao utakuwa unasimamiwa 100% na Umoja wa Mataifa. Tutakuwa tunakujuza kwa kina kwenye taarifa zetu za baadaye, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo polisi mjini Kisii wanamzuilia mwanamume mmoja anadaiwa kumuua mke wa kakake mkubwa pamoja na wanawe wawili kufuatia ugomvi uliozuka baina ya ndugu hao. Inadaiwa Alex Migosi mwenye umri wa miaka 27 alimuua kwa kulipiza kisasi cha malumbano yao kwa kumuua kikatili shemeji yake pamoja na wanawe wawili wa kiume na vilevile wa kike kwa kuwakatakata kwa upanga. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Marani Ben Jolife, vilevile mshukiwa amekuwa akizozana na nduguye kwa miaka mingi. Kwa upande wake Patrick Orina amekiri kuwa walifarakana na kakake mdogo Ijumaa iliyopita baada ya ugomvi wao yeye na kakake.
Nimeshangaa sana, mtoto yangu msichana ameuawa na watoto wake wawili kinyama. Ile mimi naomba serikali itusaidie tupate haki, haki ifanyike.
Na mshangao mkubwa sana, ameuawa pamoja na watoto wake wawili, msichana na kijana. Kwa hiyo chanzo ya hiyo mauaji sina habari yoyote.
Shida yake sijui, lakini huwa akilewa anasema wewe nitakumaliza na familia yako. Nikirudi kwa mzee nikimwambia, kijana anasema atatumaliza na familia yangu. Si tuketi tuongee ni nini mbaya atatumaliza na watoto. Mzee ananiambia yule kama amelewa mwache, akilewa anaonga na yanaisha. Na ameshaongea mara mbili kama mchezo. Jana ndio hata nimeonea kwa macho.
We found that one by name Alex Ayata Migosi has killed his relatives, has killed the relatives, that is the wife to his brother, who is by name is Patrick Omuga. Then two children, a girl and a boy, were aged 4 years and 3 years.